Assalamu alaikum, naitwa Saidi. Karibu katika channel yetu ya Jifunze Kodi kwa Kiswahili. Katika video ya leo tutajifunza tag za HTML. Kabla ya kuanza kuzielezea tag za HTML, kwanza tufahamu maana ya tag. Ni nini tag au ni nini HTML tag? Tunaposema tag, hizi ni alama au maneno maalum yanayotumika kuunda na kuashiria muundo wa vipengele katika ukurasa wa website. Tag ni alama au maneno maalum yanayotumika kuunda na kuashiria muundo wa vipengele katika ukurasa wa website. Unapoingia katika website, ikafunguka ile page au ukurasa wa website, yale yanaonekana mpangilio kwamba hapa kuna heading, hapa kuna paragraph, kuna link, picha au kitu chengine chochote. Vitu vile vinapangiliwa na tag. Tag ndo zinafanya vitu vile vionekane katika muonekano ule. Vile vile tunaweza kusema kwamba tag ni maagizo yanayoieleza browser jinsi ya kuonesha au kupangilia maudhui katika ukurasa. Tunaweza kusema kwamba tag ni maagizo yanayoielekeza browser jinsi ya kuonesha au kupangilia maudhui. Kwa mfano, unapoingia katika ukurasa huu hapa, hapa juu tunaona mfumo wa usimamizi wa shule. Kwa hiyo tag ya heading imeiambia browser kwamba nenda ukaoneshe haya mambo, imekaoneshe kichwa cha habari kinachoitwa hivi, mfumo wa usimamizi wa shule. Na kama pengine kuna paragrafu pia inaenda kuonesha maagizo ya tag inaiambia browser, browser onesha hapo nataka itokee linki, hapo nataka itokee paragraph, hapo nataka itokee picha. Ni tag ndizo ambazo zinafanya mambo hayo. Hasa kwa mfano hapa ndo tumeona na tumeeleza kwa ufupi. Ukija katika tag nini kodi zake, hii hapa unaona H1 mfumo wa usimamizi wa shule. Nadhani tumefahamiana. Chengine cha kukielewa ni kwamba tag huwekwa au huandikwa ndani ya mabano yenye pembe. Tukisema mabano yenye pembe ni haya hapa, hili na hili hapa. Kwa hiyo katikati ya hapo ndo zinapoandikwa tag. Hilo tuweze kulifahamu pia. Lakini jingine, mara nyingi tag huwa zinaletwa au zinakuja kwa pair, maana yake zinakuja mbili mbili. Kunakuwa na tag ya kufungua, kwa mfano P paragraph ya kufungua na ya kufunga. Hii ya mwanzo P ni tag ya kufungua, na hii ya pili ambayo ndani yake kuna slash au huu mstari, hiyo tunaita tag ya kufunga. Kwa hiyo ndio tunaposema kwamba zinakuja kwa pair au zinakuja mbili mbili, maana yake ni hiyo. Lakini pia ziko tag ambazo zenyewe zinakuja moja tu, hazina tag ya kufungia, yani hazihitaji tag ya kufunga. Kwa mfano BR, hii ni tag, tutakuja kuielezea kazi yake katika video zinazokuja. Hii haihitaji kufungiwa na nyingine zipo, lakini kwanza tuchukue mfano huu hapa tu. Sasa tag hizi zinaitwa self closing tag, tag ambazo hazina tag ya kufungia, yaani zinajitosheleza zizo wenyewe. Tag hizo zinaitwa self closing tag. Nadhani tunaelewana. Baada ya maelezo hayo, sasa twende tukaanze kuizungumzia tag ya mwanzo kwa siku ya leo, ambayo ni tag ya heading au inaitwa heading tag. Heading tag hii ni tag ambayo Hutumika kuandika vichwa vya habari katika ukurasa wa website. Ni tag ambayo hutumika kwa kuandikia vichwa vya habari katika ukurasa wa nini? Ukurasa wa website. Jinsi inavyoandikwa. Kuandika heading tag au tag ya vichwa cha habari, unaandika hivi H1 halafu unafunga. Kwa hiyo hiyo tayari ndio tag ya heading au tunaiita heading tag. Na tayari nimeandika ndani yake maneno ambao ni kodi kwa Kiswahili. Tukienda katika browse tutaona vipi inatokea. Twende tukaone. Hii hapa. Naona kodi kwa Kiswahili. Hii ni heading au ni heading tag. Hii ni heading ambayo imetokea au maagizo yamekuja kwenye browser baada ya kuandika kule katika kodi, kuandika zile heading tag. Pia tunatakiwa tufahamu kwamba katika heading hizi zipo katika daraja sita. Maana yake kuna heading 1 au heading nambari 1, nambari 2, nambari 3, nambari 4, heading nambari 5 na mwisho inaishia heading nambari 6. Heading nambari 1 ndio inakuwa ni kubwa kwa muonekano, ndio inafuatia nambari 2, nambari 3, nambari 4 mpaka inamalizia nambari 6. Hizo hapo tumeshaziandika. Tukienda katika kubrowse tutaona jinsi zitakavyokuwa zinaonekana. Kwa hiyo tunaona hapa imeanza kubwa, alafu ikafuatia nambari 2, nambari 3 na mwisho zaidi ambao ni ndogo yao ni heading namba 6. Cha kukizingatia kama unataka kuandaa ukurasa wa website, katika kipengele cha heading, heading nambari 1 au heading namba 1 inaandikwa mara moja tu katika kila peji, ama heading namba 2 na kuendelea, hizi unaweza kuziandika mara nyingi kwa kupangilia au kwa kupanga vizuri vipengele vidogo vidogo kadri utakavyokuwa na mahitaji nazo unaweza kuzitumia, lakini heading nambari 1 au nambari 1 inatumika mara moja tu kwa kila ukurasa, kwa kila ukurasa wa website. Heading paragraph nini, tag nyingine ambayo tunaenda kuizungumza ni tag ya paragraph. Tunaposema paragraph, hii ni tag ambayo hutumika kuandika maandishi ya kawaida kwenye ukurasa. Browser huonesha maandishi haya tuliyoandika kwa mstari mpya na huweka nafasi kati ya mstari mmoja na mstari mwingine. Jinsi ya kuiandika tag au tag hii ya paragraph, unaandika kama kawaida tulivyoanza ile ya mwanzo, P, unafunga P. Katikati yake ndo unaenda kuweka hayo maneno ambayo unataka yawe ni paragraph. Mimi nimeandaa maneno yangu hapo katika Word, naenda kuyachukua. Haya hapa nikiyakopi, nikija katika kodi zangu hapa nikiweka, itakuwa hivyo. Sasa nitakapokwenda katika browser ama tukienda katika kubrowse moja kwa moja tutaona jinsi yatakavyotokea. Ndio hivi. Hii hapa ndio paragraph. Matokeo haya yamekuja baada ya kuandika paragraph tag ambayo tumeiandika hapa katika kodi. Pia katika paragraph tunaweza kuandika katika paragraph tag tunaweza kuandika tag nyingine ndani ya paragraph tag. Kwa mfano, tunataka maandishi fulani yawe na rangi, maandishi fulani yawe yamekozea kuliko mengine, tutaandika kwa kutumia hii tag ya bold B, na hapa tukifunga, ukachukua hii kuyafunga hapa haya maandishi ambayo yatakuwa yamefungwa yako katikati ya B na B, manake maandishi hayo yatatoka katika hali ya bold, yatakuwa yanaonekana tofauti na maandishi mengine. Tukibrowse hapa Tutayaona haya hapa, maandishi yamekuja katika muonekano mwingine. Au pia ukitaka kuyalaza maandishi hayo, ukiandika hapa I, I, I na hapa ukaandika I, moja kwa moja maandishi hayo yatabadilika, yatakuwa katika hali ya italiki. Nadhani hapa tumeyaona jinsi yalivyolala. Sasa hivyo ndio jinsi ambavyo zinafanya kazi hizi tag kama tulivyozielezea, na katika video hii tumeelezea tag mbili ambayo ni heading tag na paragraph tag. Tuonane katika video inayofuata, na kusihi usiache kusubscribe, kucomment, kushare